Leo hii nataka niongee na Watanzania kupitia media, haswa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndiyo raia namba moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimetengeneza kitu ambacho kitatusaidia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wangu, mimi Salehe Rashid Mashui naomba kuonana na wewe. Sitaonana na wewe hivi hivi tu. Mama, nina mradi ambao natoa ajira 200 kila mtaa kwa Tanzania nzima. Na kila wilaya au halmashauri natoa 6. Kila kata nitatoa 1. Kila mtaa nitatoa 1. Na vile vile ninaongea na wewe ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambaye na wewe ni moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi, naomba kuonana na wewe. Nina mradi kama nilivyozungumza hapo awali, tuweze kuwasaidia Watanzania. Vile vile grupu la pili ni wale ambao wanamsaidia rais, ambao mwateuliwa, waheshimiwa sana. Naombeni mnaposikia ujumbe wangu, mumwambie kwa kauli nzuri, kumtaarifu ujumbe wangu ninaoleta kwenu, kwa maana ya kwamba hii ajira ninazotaka kutoa sio za kwangu, ni zetu, ni zenu, ambazo zipo mitaani mwenu. Grupu la pili ni nyinyi Watanzania wenzangu wazalendo ambao mnaishi lakini mmeshajitafuta siku nyingi, uwezo wenu ni mkubwa. Tushirikiane katika hili ambalo nalileta hapa leo. Namba tatu ni wale Watanzania wenzangu wanaojitafuta, wale wanaozungusha sketi mjini, kuzungusha kupata 200 300, hususan wanaitwa vijana. Na jambo lenu hapa. Grupu la nne ni wale wenzangu la mimi ambao tuko vijijini, tumeshajitafuta lakini tuna maisha yetu kule. Tunataka kuwezeshwa mifugo na vitu vingine. Pia hapa nina jambo lenu ambalo mimi ninalo. Grupu la nne ni nyinyi, la mwisho ni nyinyi waandishi wa habari. Mnatumia kalamu zenu, kamera zenu, vyombo vyenu kuhabarisha umma mambo yaliyokuwa mema na mambo ya kujenga nchi. Naombeni tushirikiane wote kwa pamoja katika hili, kwa maana ya kwamba tukisaidia leo na sisi tutasaidiwa kesho. Tambua kwa viongozi nyinyi ambao mmepata mamlaka, usipokitumia kikiwa na nguvu, kikiwa kimeisha nguvu utakibeba. Mjini wanazunguka mjini kwa kutafuta ajira. Mimi nitatoa ajira 200 kila mtaa. Ajira hizo zinapatikana vipi? Tutaangalia kwenye clip. Lakini ajira hizo kwa maana kwamba mimi vijana nitawawezesha. Kijana yuko mjini ameishi, anaishi, kazaliwa, amekuwa. Mfano amezaliwa na Nasifu, amekuwa na Nasifu, amesomea na Nasifu, ameweza shule na Nasifu. Ukizungumza kilimo yeye mara nyingi hawezi kuelewa. Na tuliokuwa wengi tunazungumza kilimo kama vile tunazungumza, lakini hatujui kilimo ni kazi, kilimo ni biashara, kilimo ni pesa. Mimi nitawawezesha hawa vijana. Nitawachukua hapo walipo, nitawapa mafunzo 90% kwa vitendo. Kwa maana kwamba nitakuchukua hapo ulipo, nitakupeleka shamba kwangu, utajifunza bure, utalala bure na utakula bure. Unapokuwa umeshafanikiwa kujua unataka kufanya nini, mimi nitakuwezesha mifugo. Mifugo ambayo nitawawezesha, nao ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, mbuzi wa maziwa, mbuzi wa nyama, kondoo na kasongo na sungura. Hawa ni wa miguu minne. Kwenye kuku kuna kuku wa kienyeji, kuku wa mayai, bata wa kienyeji, bata kibwenzi na bata mzinga na bata bukini. Hawa sitawakopesha mimi, nitawawezesha kwa maana ya kuwawezesha, wala sitawadai kwa maana kwamba nitakuwa ninawadai na deni mimi na wao. Tutakuwa tunawezeshana kwa Watanzania waliokuwa wote, na hata wale ambao kwa vijijini wamekaa huko, wameamua kujistiri huko, kujitafutia huko, tutawapelekea huko huko waliko, tutawawezesha na wataendelea kupata maisha yao kama kawaida.
Wanakupataje hawa watu ambao unatoa wito?
Mimi ninaotoa wito kwanza, nina ujumbe kwa vijana hapa.
Ujumbe kwa vijana sezi ya kati tunasema tembea na mama, twenzetu shamba, kilimo, ufugaji unalipa kwa faida yako. Taifa, amua sasa, kazi iendelee kwa maendeleo ya taifa. Huu ni ujumbe ambao ninawapa vijana. Vijana tuliokuwa wengi tunahangaika mjini. Mfano, heka moja kijana mimi ninaweza nikamsaidia. Mhogo ukipanda heka moja unapata mashina 4900. 4900 mashina haya tukiyauza kwa bei ya haraka, kwa maana kwamba mkulima anataka kuuza, tunapata shilingi milioni 24 kwa shilingi 5,000 kila shina. Kijana yoyote ambaye yuko mjini akipata milioni 24, kwa maana ya kwamba ni sawasawa kwa mwezi amepata milioni 2. Je, wewe unayezungusha shati mjini, sketi, namna ya kupanda mhogo hujui, mimi nitakuelekeza namna ya kupanda mhogo na ukapata hiyo pesa na ikakusaidia katika maisha yako.